Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki siku ya leo amefanya mkutano na viongozi kutoka eneo la Mlima Mashariki kuweza kujadili masuala mbalimbali ya kisiasa. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Kindiki, kama unavyoangalia kwenye skrini yako, amefanya mazungumzo na viongozi hao katika makazi yake huko Karen, ambapo ameweza kujadili masuala kadhaa. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali wanajiandaa kwenye siasa za mwaka 2027, na taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Profesa Kithure Kindiki anapigwa pressure na Rais William Ruto ili kuhakikisha kwamba anaunganisha eneo la Mlima Kenya. Wakati huo huo ni kwamba viongozi mbalimbali wameonekana kuisuta serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na uongozi ambao unaoshuhudiwa hapa nchini Kenya. Hata hivyo, siasa zinaonekana kupangwa, ambapo leo Kindiki alifanya mkutano na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya wakiweka mikakati ya kuweza kuunganisha eneo hilo. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba je, Profesa Kithure Kindiki ako na uwezo wa kuweza kuunganisha eneo la Mlima Kenya ifikiapo mwaka 2027, ambapo Rais William Ruto anatumai kwamba Kindiki ataweza kumsaidia tena aweze kuteuliwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, kwani ako na uwezo wa kuweza kuwashawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kumpigia kura ifikiapo mwaka wa 2027.